Kama kwenye idara ya waandishi tungefananisha na kokoto, tunapaswa kukubali kwamba ni jabali limeanguka. Ni moja kati ya waandishi ambao kwa tasnia hii ya habari wametengeneza jina kubwa. Ni jina ambalo ili uweze kulipata tena unabidi utengeneze zaidi ya miaka 30 ili uweze kufika sehemu ambayo Gardner amefika. Majabali yako mengi, lakini nikijaribu kutazama namna ambavyo tunaenda kupoteza jina kubwa namna hii, bila shaka kuna kazi ya ziada. Na Gardner mimi binafsi nimefanya naye kazi mara ya kwanza nafanya kazi Clouds. Interview yangu ya kwanza, kwa maana kipindi changu cha kwanza nilifanya kupitia kipindi wakati ule ijulikana kama Traffic Jam, baadaye ikaja ikarudi kuwa Jahazi, na nilikuwepo katika kipindi kile na yeye alikuwepo, na nilikuja nikagundua kwamba mimi Clouds sikwenda kufanya kazi, Clouds nilikwenda kujifunza, na miongoni mwa walimu wakubwa ambao nilipaswa kujifunza kutoka kwao ni pamoja na Gardner G. Habash. Na mara kadhaa nje ya studio amekuwa ni mtu ambaye nimekuwa nikikutana naye. Kuna nyakati nimewahi kukutana naye mara mwisho wakati naondoka Clouds, alinitia sana moyo, na miongoni mwa vitu alivyoniambia ni kwamba jiamini, wewe ni hodari. Kama kuna jambo ambalo unaamini wewe unaweza kulifanya, kama una uhakika huteseki, basi vumilia. Kwa sababu aliniambia kuna mambo mawili katika tasnia ya habari, kuna kuteseka na kuvumilia. Unapovumilia utakula mbivu, ukiteseka utakula maumivu. Kwa hiyo unapaswa kuwa na hekima ya kubaini kipi ambacho ni sahihi, ni unateseka ama unavumilia. Lakini kwamba kwenye maisha unapaswa uwe na ile hekima ya kutambua wakati huu ninavumilia ama ninateseka. Kwa hiyo ukiweza kupata hiyo hekima ya kuweza kutambua mambo hayo, nafikiri unaweza ukafanikiwa. Na hicho ndio kikubwa ambacho Gardner aliniachia wakati tukiwa tunaongea, nikiwa nimemweleza kwamba bana, mimi natoka Clouds, sasa hivi naenda klabu ya Yanga. Kwa hiyo akaniambia kama unaamini unaweza ukakua, basi hakikisha hayo mambo mawili upaswi kuondoa kwenye career yako, kwenye safari yako. Kwa hiyo ni mtu poa, mtu ambaye kwenye mdomo wake huwezi kusikia neno la kukatisha tamaa, lakini vile vile ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuamini katika vijana wanaokuwa kuweza kufanikiwa.
Sawa, umegusia hapo kwamba hata mara ya mwisho wakati unatoka Clouds unakwenda Yanga alikupa huo ushauri na uliutafakari ukaufanyia kazi. Lakini Gardner alikuwa pia mwanamichezo, hakuwahi kujificha, alikuwa ni shabiki mkubwa wa Yanga na alikuwa akizungumza mara nyingi tu. Ameshuhudia mafanikio ya Yanga kwa miaka hii takriban mitatu ya mapinduzi makubwa chini ya GSM, lakini pia kuingia kwenu. Niliwahi pia kusikiza moja kati ya interview yake, alithibitisha kwamba mmeenda kubadilisha kitu kikubwa. Kama mwanamichezo pia hili unalizungumziaje kwenye upande wa yeye kuwa miongoni mwa watu ambao pia walikuwa wana mapenzi kwenye mchezo wa soka?
Of course, yani kilichosababisha nikaongea naye ile siku ambayo nimekutana naye, aliniambia nina mapenzi ya dhati na klabu ya Yanga. Kwa hiyo ninapokuona kijana kama wewe ambaye una dhamira kutamani kukua, aliniambia hakikisha katika kukua kwako unaipandisha thamani klabu. Inawezekana isiwe kwa kiwango hicho, lakini kwa nafasi yako ukisaidiana na wenzio mnaweza mkafika mbali. Na nilitamani ushindi wa hapo jana juzi, maana nishasahau juzi, kama jana tu, ushindi wa hapo juzi dhidi ya Mtani ni moja kati ya vitu ambavyo nilitamani pengine angeweza kushuhudia, miongoni mwa fursa kubwa ambayo klabu ya Yanga imepata kwa kuhakikisha kwamba wameweza kushinda katika dabi katika michezo miwili mfululizo. Na mimi angekuwa na furaha sana. Na mimi hata katika kipindi cha maumivu ambayo labda alikuwa anapitia ya maradhi, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinampa furaha na faraja ni pamoja na klabu ya Yanga kufanya vizuri. Na mara kadhaa nimekuwa nikifanya interview pale Clouds, naye alikuwepo nikiwa anafanya kazi Yanga. Alikuwa ni mtu ambaye anadadisi sana kuniuliza Yanga ya kesho ikoje, mmejipangaje, mna kipi cha ziada ambacho wazee wenu mliowakuta wamewakabidhi kijiti na kusonga mbele. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na dhamira kutamani kuona klabu inakuwa, na ni mwanamichezo, na popote pale alipokuwa na hisa kuna jambo la kukosoa vile vile alikuwa anakosoa kama kawaida. Kwa hiyo kikweli kwenye upande wa mashabiki ambao walikuwa supportive kwenye industry, naamini naye ni miongoni mwa watu wakubwa ambao walikuwa na mchango mkubwa sana kwa klabu.
KM Online TV.